Shalom. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha maswali na majibu, yale ambayo yamekuwa yakikutatiza kwa muda mrefu na unataka ya kutoe katika sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Ni kipindi kizuri ambacho kinaweza kukujia muda kama huu kwa wakati huu katika siku kama ya leo, na kwa wale walio mbali wanataka share na sisi au watufuatilie kwenye hiki kipindi kupitia social medias, wataweza katufuatilia kwa njia ya Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp and YouTube. And wewe uliye online unayetufuatilia kwa sasa unaweza katutumia maswali yako kwa namba ya WhatsApp ambayo ni 0655 29 98 53. Nitarudia tena, utatuma maswali yako kwa namba hii ya WhatsApp 0655 29 98 53. Yale maswali ambayo yanakutatiza, unaona kuna ukakasi unaupata, unatamani ungepata majibu yako na uweze kutoka kwenye hatua hiyo unayotaka kwenda kwenye hatua nyingine. Karibu sana, na tutaanza na maswali yetu moja kwa moja. Ndugu Elia Amos ameweza kuuliza swali, nawezaje kumjua au kumpata mke mwema au mume mwema kutoka kwa Bwana? Karibu.
Unajua swala mke na mme kibibilia lina vitu vingi ambavyo ni vizuri kuvijua. Ukisoma maandiko, Biblia inasema Mungu alisema si vema mtu huyu awe peke yake, na nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ukisoma kitabu cha Mwanzo hapa, Mwanzo 2 mstari wa 18, Biblia inasema Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina lilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Na hao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Amen. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo utagundua kwamba wakati Mungu anataka aongezeke mtu kwenye maisha ya Adamu ambaye leo sisi tunamwita mke,
Yeah.
Mungu akusema atamletea mwanamke mwema, au akusema atamleta mke mwema, akasema atamleta msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo utagundua kwamba hii dhana ya watu kuamini kwamba Mungu anakupatia mke mwema inabidi kuifikiria mara mbili mbili, kwa sababu Mungu hakupatii mke mwema kama unavyodhani wewe, bali anakupatia mwanamke utakayefanana naye. Kwa hiyo inawezekana kama wewe ni mbaya, kwako mwema ni mbaya. Kama wewe ni mkorofi, kwako wewe mwema ni mkorofi mwenzio. Kwa hiyo watu wengi wanadhani kwamba hata kama yeye ni mkorofi, ni mbaya, apewe tu mke mwema, apewe yule mtu ambaye Sio mkorofi, sio mbaya, sio hivi. Maandiko yanasema Mungu akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo unapopewa mke na Mungu, Mungu anakuangalia wewe, alafu anakutengenezea mtu anayefanana na wewe. Kwa hiyo ili mke awe mwema, lazima kwanza na wewe uwe mwema, kwa sababu unaletewa wa kufanana. Ndio maana ukiangalia hata wanyama porini utaona kila mnyama anaoa jamii yake. Simba anaoa simba, swala anaoa swala, fisi anaoa fisi. Kila mnyama anaoa wa aina yake, kwa sababu Mungu anamletea wa kufanana naye. Kwa hiyo unapoendelea kutafuta kwa Mungu mke mwema, lazima ujue kwamba Mungu anakuundia mtu unayefanana naye. Na ili Mungu asikosee, hata kama atamuunda mtu wa kufanana na wewe, hata mleta moja kwa moja akakuamulia kwamba huyu ndiye ambaye nimekuchagulia. Hapana. Maandiko yanasema hata Adam Mungu alipotengeneza akampelekea ili Adam aone. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama wewe utakataa, lakini kama umefanana naye utashangaa moyo wako ndio unaridhika naye. Moyo wako ndio unajisikia kumfuata huyo na kumwamini huyo na kumtaka huyo, kwa sababu mmefanana. Ndio maana ukiangalia hata wanyama hawasumbuki akili wakiona wanyama wa aina nyingine, ila akimwona mnyama wa aina yake ndio anasikia moyo unaenda mbio, kwa sababu amefanana naye. Kwa hiyo hata kama utaamua kusema Mungu niletee mke mwema, ambaye wewe kwenye mawazo yako umehisi anafaa kuwa huyo mke mwema, kama mjafanana utashangaa tu moyo wako haumtaki, kwa sababu kitakachokuvuta kwake ni kule kufanana kwako. Na ndio maana mwisho wa siku unashangaa hata kama ulifundishwa na watu kaambiwa mke mwema ana vigezo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini unapokwenda kuoa utaangalia vile vigezo, utavutwa na kufanana. Kule kufanana ambako kuko ndani yako ndio kunako kupeleka uende kwa huyo mtu. Kwa hiyo ukitaka kupata mke mwema kutoka kwa Bwana, ujue kwamba Mungu anakupatia wa kufanana na wewe. Kwa ili awe wa aina fulani, lazima na wewe upambane kubadilika kwa mtu wa namna fulani. Mwanaume hawezi kumfuata mwanamke na akaamua kuishi naye kama hawajafanana, na mwanamke hawezi kumkubali mwanaume kama hawajafanana. Kwa kinachofanya watu waingie kwenye ndoa ni ule mfanano ambao upo katikati. Na kufanana kibibilia sio lazima wote muwe na sura moja au muwe mna muonekano mmoja. Kufanana kibibilia ni kule kuendana, maana haisemi tu kufanana, inasema msaidizi, msaidizi wa kufanana. Kwa hiyo Mungu aleti tu msaidizi kwa sababu ni msaidizi, analeta tu msaidizi anayefanana. Na ndio maana ukichukua funguo na kitasa viko tofauti muonekano, lakini vinafanana kwa sababu vinasaidiana kuleta matokeo fulani. Kwa hiyo Mungu anakuletea msaidizi wa kufanana. Kwa hiyo inawezekana mkawa kuna vitu kama mmepishana, lakini Mungu akiwaweka pamoja anaona kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo ili uweze kupata mwanamke au mwanaume wa namna fulani, kwanza inabidi wewe utafute kubadilika, uwe wa aina hiyo. Ukiomba Mungu aina nyingine nje na wewe, Mungu hawezi kukupatia, kwa sababu hata kama ataruhusu hutakubalika. Ndio maana yule ambaye hujafanana naye huwezi kumkubali na yeye hawezi kukukubali, kwa sababu hamjafanana. Ndio maana leo duniani wanasemaga huyu sio type yangu. Unakwenda kwa mtu anasema mimi huyu sio type yangu, lakini una pua, una mdomo, una macho. Kwa nini mtu anasema huyu sio type yangu? Kwa sababu neno type ni kufanana. Kwa hiyo maana yake kumbe hata wanadamu wanajua kwamba wako watu Mungu amewaumba lakini hatufanani. Kwa kama hatufanani, automatically moyo wake hautaridhia kuwa na wewe. Kwa hiyo ukitamani kupata mwanamke mwema kutoka kwa Bwana, ujue vile ulivyo ndio unamfanya Mungu akutengenezee mtu wa namna hiyo, na Mungu akuletee mtu wa namna hiyo.
Kwa hiyo unapoanza kumwona mke wa mtu fulani ukasema jamani, Mungu angenipa mwanamke kama wa fulani, waza wewe uko sawa na yule fulani. Unapoanza kusema Mungu angenipatia mwanaume kama wa fulani, wewe uko sawa na huyo mwanamke? Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anavileta kwa kufananisha, na ili akuthibitishie kwamba hamjafanana kwa maamuzi yake, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuthibitisha kwamba huyu ndo namtaka. Ndio maana leo kuna watu unaweza ukamuona ukasema huyu mwanamke hafai kabisa kuolewa, lakini kuna mtu halali kwa ajili yake. Unaweza kusema huyu mwanaume haji kupata mke duniani. Lakini kuna wanawake nikwambie, usiku wanaandika message, baby, honey, sweet, kwa sababu kuna mfanano. Siku moja mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, akasema da, ila Mungu ameumba wanyama wengi lakini sokwe ana sura mbaya sana. Nikamwambia wewe ndio unamuona sokwe mbaya kwa sababu hamjafanana naye, lakini sokwe kwa sokwe amani kabisa yani. Kimwangalia sokwe mwenzie hivi anakuta moyo unaenda mbio. Kwa sababu kuna kufanana. Kwa hiyo unaweza ukasema huyu mfupi, huyu mrefu, huyu mbishi, huyu yuko hivi, lakini kwa sababu hamjafanana ndio maana umeonyesha utofauti. Unaposema mfupi manake hamjafanana. Aliyefanana naona ufupi huu ndio wenyewe. Aliyefanana naona huu urefu ndio wenyewe. Aliyefanana naona muonekano huu ndio wenyewe. Kwa sababu kuna kufanana katikati yao.